Mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, Gelasius Byakanwa, ameliagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata viongozi watano wa bodi ya chama cha kuweka na kukopa cha Uswaa Mamba kwa tuhuma za kufanya ubadhirifu wa shilingi milioni 119. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, Byakanwa amesema ubadhirifu huo umetokea kutokana na bodi hiyo kutoa mikopo kwa wanachama bila kufuata taratibu za ukopeshaji, jambo lililochangia kupotea kwa fedha hizo. Sauda Shimbo anaripoti kamili.
Kilio chetu kikubwa kwamba bodi ya zamani tuambie pesa zetu zimeenda wapi, kwa sababu ni wasomi wazuri, na ndio maana tumesema kwamba tuweke hawa darasa la saba kwanza.
Pili, nikizingatia na kurejea nyuma kwa taarifa iliyokuwa inatolewa, ilionekana wale watu wana ubinafsi, ile bodi ikawa inajikopesha tu baadhi yao fedha wao wenyewe.
Wanachama wa chama cha kuweka na kukopa cha Uswaa Mamba kilichopo kijiji cha Uswaa wilayani Hai wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Gelasius Byakanwa juu ya uwepo wa ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 119 uliofanywa na bodi ya zamani ya chama hicho. Viongozi wa zamani wa bodi ya Uswaa Mamba wakajitetea mbele ya mkuu wa wilaya.
SACCOS kwa kweli imefikishwa hapa sehemu kubwa na watendaji. Sisi kama bodi, kamati ya mikopo, kamati ya usimamizi ilikuwa inafanya kazi yake na tunapata ushauri wa kufanya.
Kwa hiyo kila tulipokuwa tunatoa mkopo tulikuwa tunafanya vikao na kamati ya mikopo, na bila kamati mimi sikuweza kutoa mkopo wote.
Na kisha mkuu wa wilaya Hai Gelasius Byakanwa akatoa maagizo na hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa watendaji wanaotuhumiwa kusababishia chama hicho kujiendesha kwa hasara.
Ndio maana ninauita wizi na ninawaambia jeshi la polisi, tumekuwa na taratibu za kwamba wanakaa, na hii ni taarifa kwa jeshi la polisi kwamba wanakaa na watuhumiwa, alafu kesi haipati mwendelezo. Kila siku tunaambiwa kesi inaendelea. Ninataka taarifa baada ya mwezi, na nitakuja hapa kuambia kesi yenu inaendeleaje.
Mwambie tu mkuu wa wilaya kwamba hawa wajumbe wa bodi ya zamani wana uwezo kabisa wa kurudisha hizo fedha zote, hata kama ingekuwa milioni 500. Ni watu wenye nguvu kubwa mno, tunawafahamu, wana pesa za kutosha kabisa. Kwa hiyo wala siamini kwamba watashindwa kama watasimamiwa kama mkuu wetu wa wilaya alivyojipanga.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai, Sauda Shimbo, TBC.